Unajua nini? Wadau, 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 rada, rada, unajua nini? Unajua siku hizi, hata kitambo, si hata siku hizi peke yake, hata kitambo. Hii injili watu walianza kuhubiri kitambo sana. Unajua kwa nini huwezi ona sura ya Mungu? Sura ya Mungu huwezi ona juu wakati watu wanaomba kwa kanisa, unapata watu wamefunga macho yao. Sasa wewe ukifunga macho yako, utaona sura ya Mungu aje? Lazima ukuwe umefungua macho yako ndio upatane na Mungu eye to eye, eye to eye, eye to eye contact. Eh? Ndio mpatane na Mungu. Eh? Mnajua nini? Eh? Ukifunga macho na unaomba, hakuna venye mtafikia Mungu. Hautawahi ona sura yake. Hautawahi ona. Na unajua kwa nini watu wengi huwa wanakufa wakiacha pesa zao kwa bank? Eh, unajua kwa nini? Wewe una save pesa, wewe pia unabishana na Yesu. Unabishana na Yesu. Hufai kubishana na Yesu bwana. Wewe chenye ufanye, wewe omba. Wewe wacha kusave pesa. Hii mambo ya kusave pesa wewe wachana nayo. Pesa wachia Mungu, wachia Yesu ndiyo ana save pesa. Wewe omba. Wewe omba tu Mungu. Wewe usisave pesa. Wewe omba. Ukisave pesa, pesa ikifika milioni 1, eh? Tuseme pesa yako imefika milioni 1 na ukufe, nani atakula pesa yako? Hmm? Nani atakula pesa yako? Hmm? Ukikufa nani atakula pesa yako? Hmm? Pesa itakulwa na bank na watu wa Safaricom ndio watakula pesa yako. Pesa itapelekwa huko itamakiwe naye barabara huko. Eh? Pesa itapatikana. Wewe umesave pesa, ati lazima pesa igonge mita 2. Umejinyima. Eh? Utaki kusikia chenye unaambiwa. Ati wewe umesema la sivyo lazima mimi nikuwe tajiri. Unakuwa tajiri aje? Wewe si uombe. Eh, wewe omba bwana. Wachia Yesu ndiye save pesa. Wewe omba, wewe sikia injili. Wewe penda injili. Wacha kusema ati wewe una save pesa. Una save pesa mpaka lini? Eh? Ukikufa pesa itaenda bro. Hii pesa yote utakuja kuacha hiyo pesa. Hmm? Hii pesa yote wewe utakuja kuacha hii pesa. Eh? Hata huko kwa kanisa, hata kwa kanisa siku hizi unapata mapasta siku hizi wamekuwa wajanja mbaya sana. Hmm? Wewe unaendelea kusave pesa na wewe anakwambia uchukue tu kidogo tu fungu la kumi upeleke church. Na hiyo ukishapeleka huko kwa church, anakuombea Mungu, Mungu anaendelea kukuinua siku hizi, Mungu anakuinua, Mungu anakuinua. Wewe umepeleka ile kidogo yenye umepeleka, unapata pesa mingi, na ukishapata pesa mingi, eh? Unanipata pesa, unaenda una pump kwa bank. Juu pastor amekuombea na ametumia ujanja wake kutoka kwa Mungu, na pesa ikakuja ikakuwa mingi, na pesa umekuja ukaacha kwa bank. Badala wewe uombe na uache Yesu ndiye save pesa huko mbinguni, kutana na pesa huko mbinguni, wewe una save pesa hapa kwa dunia. Unakuja unakufa pesa inaenda inatengenezwa naye expressway. Katikati wewe na Yesu nani ni mjanja?